Jina naitwa Praga Wilson. Nasoma mstari ambao unatoka Zaburi ya 37 mstari wa 5, nao nasema, umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Chantel Nadlench. Mstari wa mono natoka Mithali 22 mstari wa kwanza, na unasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema, fedha na dhahabu. Amen. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Menduta Isaya, naenda kusoma mstari wa moyo. Mstari wa moyo natoka Luka 1 mstari wa 37, na unasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jesus Ernest Mlambya, nasoma Mithali 16 mstari wa kwanza, nao unasema maendeleo ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Clara Petro, naenda kusoma mstari ambao unatoka Zaburi 119 mstari wa 165, na unasema wana amani ingo ipendayo yako, wala wana la kuwakwaza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Benjamin Kukudi. Mstari wa moyo unatoka Luka 10 Luka Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 6. Na unasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiye mpendezaye, na sheria yake tafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joy Glory Fute. Naenda kusema mstari wa moyo. Mstari wa moyo unatoka Zaburi 25 mstari wa 2, na unasema E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Peace Meshak. Nasoma mstari wa moyo unatoka Mithali 10 mstari wa kwanza, nao unasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jennifer Fanuel, naenda kusoma mstari wa moyo Zaburi ya 119 mstari wa 10 hadi wa 11, na unasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, nisije nikapotea mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Festo Mfumbilo. Nasema mstari wa moyo unatoka Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, nao unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniusha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana nipo pamoja nawe. Gongo yako na fimbo yako vanifariji. Kuandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elbariki Petro. Nasoma mstari wa moyo unaotoka Zaburi 37 mstari 25, na unasema, nalikuwa kijana Nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Godwin Mola. Nasema mstari wa moyo unatoka Yohana 12 mstari wa 26, na unasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atapokuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa P. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Cherry Simon. Mstari wa moyo unatoka Yohana 3 mstari wa 16 hadi wa 17, na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Divine Mosha. Mstari wa natoka Zaburi 133 mstari wa kwanza, na unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Angel Bakari, nasoma mstari wa moyo unatoka Yakobo 4 mstari wa 7, nao nasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eva Ruge, nasoma mstari wa moyo natoka Yakobo 5 mstari wa 16, na unasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Akiomba kwa haki kwa fasta na kuomba kwa bidii. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angel Tobias Alfred. Mstari wa moyo natoka Zaburi 32 mstari wa 8, na unasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoendea, na kukushauri jicho langu likukutazama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail Godwin Mali. Nasema mstari wa moyo wa Filipi 4 mstari wa 6, nao nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina Mtimizi Mgazija. Mstari wa moyo unatoka Zaburi ya 119 mstari wa 11 hadi wa 12, nao nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana umehimidiwa, unifundishe amri zako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Ediga Kinyamagoa. Mstari wa moyo unatoka Luka 6 mstari 27 hadi 28, na unasema, lakini naambia nyinyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wachukia, wabarikieni wale ambao walaani na wale ambao waombea nyinyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina naitwa Rita Wilson, ninasema mstari wa moyo unaotoka Mithali 1 mstari wa 8 hadi wa 9. Nao unasema, mwanangu, uyasikilize mafundisho ya baba yako na wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Witness Kiwia. Mstari wa moyo unatoka Isaya 53 mstari wa 6. Nao unasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameangukia njia yake mwenyewe. Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cleopatra Sambra, naenda kusoma mstari wa moyo. Mstari wa moyo unatoka Mstari 19 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, afadhali maskini aendee katika njia ya unyofu wake kuliko mpotofu wa midomo yake aliye mpumbavu. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanye haraka kwa miguu kutenda dhambi. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Matthew Jeremia Mrema, naenda kusema mstari wa moyo, nao unatoka Zaburi ya 12 mstari wa kwanza, nao unasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amepotea katika maisha ya wanadamu, maana mwaminifu ametoweka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jimmy Jeremia Mrema. Mstari wa moyo unatoka Zaburi ya 119 mstari wa 105 hadi wa 106. Nao unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni njia na ni mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiriza kuishika hukumu za haki yako. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Messi Jeremia Mrema, naenda kusema mstari wa moyo. Mstari wa moyo unatoka Mithali 14 mstari wa 4 hadi wa 7. Nao nasema, zizi ni safi hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu atasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni za uongo. Mwenye dharau atatafuta hekima na asipate, bali maarifa ni mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana utaona kwake midomo ya maarifa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Jaili Yohana Kadiva. Nitaenda kusema mstari wa moyo. Mstari wa moyo unatoka Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, na ishara kuu yaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba hali hana utungu na kuumwa katika kuzaa. Na ishara nyingine tena mbinguni, natazama joka kubwa mwenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa zake vilemba 7. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness Estomi. Mstari wa moyo unatoka Ufunuo 12 mstari wa 5. Nao nasema, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo yake ya chuma, na mtoto wake atanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Godson Wilson. Mstari wa moyo unatoka Ufunuo 12 mstari wa 10. Nao unasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa imekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini ya mshtaki wa ndugu wetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Doreen Geoffrey. Mstari wa moyo unatoka Ufunuo 12 mstari wa 16 hadi wa 17. Nao unasema, nchi ikamsaidie mwanamke, nchi ikafunue kinywa chake, ikaumeze mto ule aliotoa ile joka katika kinywa chake. Na ile joka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake afanye vita, na uzao wake kasalie. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa John Festo Fute, naenda kusema mstari wa moyo. Mstari unatoka Ufunuo 22 mstari 21, nao nasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amen.
Haya, haya, haya. Makofi mengi mengi ya utatu. Sasa niwaambie kitu. Kuna P. Nakumbuka eh? Sio kwamba hajasema mstari, amesema, isipokuwa ninyi mnataka ile sauti. Kuna lugha ya alama. Mimi ambaye nimepitia huku ndo nilijua anasema nini, nitawatafasiria mstari wake. Ehe, anasema hivi P, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nitasoma mstari kutoka Yeremia 33 mstari wa 3. Nao unasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndo alikuwa anausema yeye P pale. Makofi tafadhali. Ehe. Sababu tusitumie tu hiyo, kuna lugha ya alama una mimi nikasema ningekuwa na tafasiri moja kwa moja anavyofanya pale, nikasema ngoja nitawaambia washarika hawa. Ehe, makofi tena kwa P mengi mengi. Mazito matatu. Barikie na Bwana. Sasa najua huwa kuna muda wa kupumzika, hasa wenzetu hawa angalau matumbo yao nao yapate kitu, si ndio mwalimu? Wameshafanya? Haya. Sasa naamini wapo praise hapa hapa. Sasa tuwaandae hao praise wapanda hapa kumwandaa mchungaji ili atuletee ujumbe wa neno la Mungu. Mara baada, niendelee kupungusha ratiba yangu. Mara baada ya mahubiri tutapata igizo. Sawa? Mara baada ya hilo igizo tutasikiliza risala. Sawa? Mara baada ya risala tutatoa sadaka. Mara baada ya sadaka, kabla hatujaombewa, tutatoa zawadi mbalimbali kwa watoto na walimu na vitu vingine. Baada ya hapo tunaombea matoleo. Mmepata ratiba yangu watu wa Mungu? Hapa ni praise, wanatuandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Mara baada ya hapo mahubiri yakikamilika, igizo. Mara baada ya igizo, risala, sadaka, zawadi, maombezi. Haya.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Hakuna wa kufanana, Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana,
Baba, tunakesha, tunakungoja Bwana, tunakesha sisi, tunakesha, tunakungoja Bwana, tunakesha Baba, tunakesha, tunakungoja Bwana. Wewe ni sababu, wewe ni sababu,
Basi hakikisha unaimba wanapoimba.
Baba ya sisi kuishi.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu.
Wewe
Imba kwa sauti. Wewe ni sababu, wewe ni sababu
ya sisi kuishi. Wewe ni sababu,
Oh,
wewe ni sababu, wewe ni sababu Baba ya sisi kuishi.
Wewe ni sababu. Ongeza sauti. Wewe ni sababu. Yes.